Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya habari kubwa ya kisiasa kutoka hapa nchini Tanzania ni habari ambayo inamhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu. Baadhi ya wanachadema walikwenda gerezani Keko kwenda kumwona, lakini hawajamkuta na utaratibu umeambiwa kwamba hayupo maeneo hayo. Sasa watu wanajiuliza Lissu mpaka hivi sasa yuko wapi? Miongoni mwa mtu ambaye anapenda sana kuposti habari za kisiasa kutoka hapa nchini Tanzania anajiita Kigogo 2025. Kama ambavyo natazama hapo, ameweza kuandika maneno haya, mimi nakwenda kuyanukuu kama yalivyo. Kaandika breaking, tumepokea taarifa hivi punde kwamba Tundu Lissu alichukuliwa kwenda kufanyiwa maongezi ili ikiwezekana badili msimamo. Lissu amegoma kutaka kucompromise msimamo wa no reforms no election. Bado wako naye na watakapompeleka wanajua wao. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika huyu anayejiita Kigogo 2025. Yeye ameweza kuandika hivyo na huwa anaposti sana habari za siasa kutoka nchini Tanzania. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, Tundu Antipas Lissu hayupo gerezani na vyombo vingi vya habari vimeripoti, BBC, Wasafi na vingine mbalimbali vimeripoti kuhusiana na Tundu Lissu kutokuwepo gerezani. Na Chadema pia na wenyewe wanataka kujua Lissu yuko wapi, kwa sababu ni kitu cha msingi kufahamu kiongozi wao yuko wapi. Hakika bado mambo yanaendelea kupamba moto kweli kweli kuhusiana na Tundu Antipas Lissu yuko wapi, lakini nadhani hivi karibuni tu watu watajua Tundu Lissu yuko wapi, kwa sababu mtu hawezi akapotea kwa muda wote huo.